Serikali ya kaunti ya Kwale kupitia idara ya huduma za jamii katika eneo bunge la Lungalunga imeanzisha usajili wa vikundi vilivyolenga kuingia kwenye msitu wa Kaya Mrima kwa shughuli mbalimbali za uchumi. Hii ni baada ya akina mama wanaokota kuni kuzuiliwa kuingia kwenye msitu huo ulioko chini ya usimamizi wa muungano wa misitu ya jamii maarufu CFA kama njia moja ya kuhifadhi miti ya kiasili. Ni hatua iliyopelekea shirika la utatuzi ni radhi wa mizozo ya kijamii la Search for Common Ground kufanya mkutano na washikadau kufuatia tofauti zilizoibuka kuhusu suala la uokotaji kuni, huku kina mama hao wakitakiwa sasa kuungana na kusajili vikundi ama kikundi chao ili watambuliwe na serikali kama wanaotumia msitu huo.
Ya sasa tumejua umuhimu wa kikundi na tumejua umuhimu wa msitu na tumejua ni vipi tutaingia kwa msitu tukiwa kama kikundi.
Ilikuwa hatuelewi, saizi tumeelewa. Kwa hivyo tutaingia kwa heshima ikaya, tutaingia kabla chochote, tutafute vikuni tukajisaidie.
Kwa sababu vikundi vina msaada sana. Vikundi, watu wamefundisha watoto kupitia vikundi, watu wamejiendeleza kupitia vikundi, na hata mnaweza kuwa na kikundi chenu cha miti, na kikundi kikazaa biashara nyingine, maybe hiyo miti mwekelee swala la kuuza kuni, kuuza vitu zingine, maybe mmeanzisha nurseries.
Kama wanajamii wana haki ya kulinda mazingira katika msitu huu wa Mrima, ili wajiunge kwa kikundi ndio waweze kuwa mstari wa mbele katika kulinda mazingira.